Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Rais wa Liberia George Weah amelifahamisha baraza la Seneti kuwa anapanga kukaa siku 9 nchini QATAR ili kutazama mechi za KOMBE LA DUNIA. George Weah ambaye ni mwanasoka wa zamani aliondoka nchini Liberia ikiwa ni wiki kadhaa zilizopita, na sababu kubwa ilikuwa ni ziara kadhaa katika nchi za kigeni. Mwanaye Timothy ambaye ni Marekani atakuwa katika kikosi cha Marekani katika mashindano ya KOMBE LA DUNIA yatakayong'oa nanga tarehe 20 Novemba. George Weah alichezea timu kubwa za Ulaya ikiwemo AC Milan na Chelsea, na rais huyo mwenye umri wa miaka 56 alibadili kazi na kuchaguliwa kuwa rais wa Liberia mwaka 2017. Habari za mpango wa rais huyo kwenda kutazama KOMBE LA DUNIA nchini QATAR zimewakasirisha raia wengi wa Liberia. Wengine wametumia vipindi vya redio kwa kupiga simu na kwenye mitandao ya kijamii kumkosoa rais huyo. Wanasema itakuwa ni kutotilia maanani ya hali ya wananchi kwa rais kwenda QATAR wakati ambapo watu wengi walikuwa wakikabiliana na tatizo kubwa la chakula pamoja na kutokuwa na uhakika kuhusu mwenendo wa sensa ya watu iliyocheleweshwa sana, ambayo Bwana George Weah aliahirisha hivi majuzi kwa mara ya 6. Wafanyakazi wa Bwana George Weah ambao hawajajibu maswali kuhusu gharama za safari hiyo wamejibu wakosoaji wake wakisema ziara za nje kwa rais zitazaa faida kubwa kwa nchi.